Uhali gani mwanamichezo wa Jukwaa la Michezo, karibu katika chaneli yetu ya JLM tupate kuangazia habari za kimichezo zikiwemo nakala, dokezo na takwimu mbalimbali za kisoka. Tunaanza na dokezo viwanjani.
Klabu ya Simba imetangaza kumsajili mshambuliaji wa kimataifa wa Cameroon Leonel Ateba mwenye miaka 25 kutoka klabu ya USM Alger ya ligi kuu nchini Algeria. Huu ni usajili wa 15 wa Simba katika dirisha hili kubwa la usajili. Huku klabu ya KMC imetangaza kufikia makubaliano ya uhamisho na kiungo Awesu Awesu kwenda klabu ya Simba baada ya vikao vya timu hizo mbili. Awesu amechezea KMC akiwa kama nahodha wa klabu hiyo kwa miaka miwili. Orodha mpya ya vilabu bora barani Afrika kuelekea msimu mpya 2024-2025 kutoka Shirikisho la Soka Afrika yani CAF. Namba 1 ni Al Ahly ya Misri yenye pointi 87, namba 2 ni Esperance ya Tunisia yenye pointi 61, Wydad Casablanca ya Morocco ikiwa na pointi 60, Mamelodi Sundowns ni namba 4 kutoka Afrika Kusini ikiwa na pointi 54, Zamalek ya Misri ikiwa na pointi 48 ikishika namba 5, Berkane ya Morocco ikiwa na pointi 42 ikishika namba 6, Simba nafasi ya 7 kutoka Tanzania ikiwa na pointi 39, Petro de Luanda ya Angola ikiwa na pointi 39 ikishika nafasi ya 8. Nafasi ya 9 ni TP Mazembe kutoka Congo ikiwa na pointi 38 pia, na namba 10 ikifungwa na Belouizdad ya Algeria ikiwa na pointi 36. Mchambuzi wa michezo nchini Dominic Salamba amesema waamuzi wa Tanzania wanaelewa kanuni za mpira ila wanafanya makusudi katika kuamua matokeo uwanjani. Huo ni mtazamo wake Bwana Salamba kufuatia dosari kadhaa kuendelea kujitokeza katika michezo ya hapa nchini. Mdhamini mkuu wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara, benki ya NBC, wameahidi makubwa katika kipute hicho kwa msimu huu kufuatia kuja na kipengele cha tuzo ya mchezaji bora kila mchezo wa ligi kuu, yani man of the match. Na winga raia wa Tanzania Simon Msuva ametimkia kunako klabu ya Al Talaba ya nchini Iraq. Mshambuliaji mpya wa Real Madrid Kylian Mbappe anayevaa jezi namba 9 alifanikiwa kufunga goli kwenye mchezo wake wa kwanza na miamba hayo kama role model wake CR7 alivyofanya miaka ile 2009. Golikipa mashuhuri wa Ujerumani anayekipiga katika klabu ya Bayern Munich ametangaza kustaafu soka la kimataifa akiwa na umri wa miaka 38. Huku gwiji Cristiano Ronaldo amevunja rekodi ya dunia kuwa mwanadamu wa kwanza kufikisha wafuasi yani subscriber milioni 1 ndani ya dakika 90, yani lisaa moja na dakika 30 kwa haraka zaidi. Kocha Muitaliano Enzo Maresca akiongelea kikosi chake cha Chelsea kuhusu sekeseke la Raheem Sterling na Ben Chilwell ambapo mustakabali wao wa kimkataba hujakaa sawa, anasema: mimi sifanyi kazi na wachezaji 42, mimi ni wachezaji 21 ndio ninafanya nao kazi. Wengine wanafanya mazoezi mbali, siwaoni. Wanaweza kuwa na hata miaka 20 ya kimkataba, hilo sio swala langu. Sijali kuhusu hilo, akimaliza hivyo. Pia klabu ya Chelsea ina mkataba wa miaka 191 na wachezaji wote katika vitabu vyao. Hii ni zaidi ya project nzito. Naye kiungo Conor Gallagher hatimaye ametimkia katika klabu ya Atletico Madrid baada ya miaka 18 pale darajani, na hii hapa ndio ujumbe wake kwa familia yake hiyo ya enzi na enzi. Kwa kila mmoja pale Chelsea, asanteni kwa kuifanya ndoto yangu kuwa kweli. Imekuwa ni heshima kubwa sana kuivaa t-shirt hii na kuiongoza timu kama nahodha kwa michezo mingi. Nilipenda kila nyakati na kila kumbukumbu na nitaishi nayo milele. Asanteni kwa kila kitu. Nipende kuitamkia klabu kila laheri kwa mipango yao ya huko mbeleni.
Mpaka kufikia hapo sina la ziada, na mimi mtangazaji wako Harrison Cheyara. Asanteni.